Vita kali dhidi ya pombe haramu katika kaunti ya Kirinyaga ikiendelea kuenezwa na viongozi kwa ushirikiano na maafisa wa usalama. County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Alaso amewataka wamiliki wote wa maeneo ya baa na pia wanaotengeneza vileo kuhakikisha kuwa wanafuata kanuni zote za kuidhinishwa na kaunti hiyo kupata leseni na pia shirika la kuidhinisha bidhaa nchini KEBS.
We also go further and establish the source of the product. Where is the source of the product they are distributing here? If they are getting from a manufacturer in Nairobi, we have to get a letter from that manufacturer that he has appointed so and so as an agent of distributor. If a distributor has an agent, we also must produce a letter showing that he has appointed so and so as his agent. So we have said that anyone or any distributor who has no license from the county government of Kirinyaga to distribute liquor in this county, we have told them to keep off. There's no distribution for them in this county. And we also go further and verify even their products, working together with KRA, KEBS, NACADA, anti-counterfeit agencies. We will verify the products they are distributing.
Wakazi na wafanyabiashara katika sekta hiyo wametakiwa kuhakikisha kuwa wanauza vileo ambavyo havina madhara kwa Wakenya ili kujikinga na maafa zaidi.
Once the county government will license the bars, whatever product liquor that will come or are sold in the bars are genuine. So that's now the process we have started, and the process is still on. We ask for cooperation from all players, the bar owners, the genuine distributors, members of the public, so that we can have sanity. We can sanitize the whole process and have people doing genuine business.
Aidha, katibu mkuu katika idara ya huduma kwa jamii Dennis Mushimi akisema kuwa kamati inayojumuisha wanamemba kutoka kaunti na pia serikali kuu inafanya ukaguzi katika wadi zote za kaunti hiyo ya Kirinyaga kuwakamata wanahudumu bila leseni.
We have various committees, that is 20 of them, in each and every ward, composing of national government officials and county government officials, and the exercise is ongoing today and tomorrow, and we expect that at the end of the exercise, we are going to kick out or to mop out all alcoholic outlets that have been operating without a license, those who have been selling counterfeits. So the exercise is ongoing.
Pombe ile counterfeit tujaribu kuwasaidia na kuwatafuta, sababu hao ndio wale watu wanatusumbua sana, na tungeomba serikali pia, serikali itusaidie.
Fredrick Wambua, Undugu TV.